Wa Waziri Mkuu unaohusika na majanga ya asili kama haya unafanya nini? Kwa sababu miundo mbinu katika tarafa ya Naiboshu pamoja na tarafa ya Mukulat, kwa maana Oltukumet, ni maeneo ambayo yameathirika kwa kiasi kikubwa. Tungesikia kwamba intervention yao ni nini. Tukiwatwika watu wa TARURA sasa hivi mzigo huo hawana hilo fungu, lakini serikali inasemaje kuweza kuhakikisha kwamba miundombinu inarudi katika maeneo hayo ambayo yameathirika kikubwa na mafuriko ya mvua za mwaka huu? Tungependa tusikie hayo kutoka, kwa sababu mheshimiwa bunge yuko hapo, ana access ya kuwasiliana na ofisi ya waziri mkuu na ngazi zingine zote. Namuona mwakilishi wa rais yuko pale, tusikie kwamba serikali inasema nini juu ya hatima ya hizo tarafa mbili ambazo zimeathirika na mabaa la mafuriko katika mwaka huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, kuhusu miundombinu kuharibika, sisi wote tunafahamu majanga ya Mungu hayazuiliki. Ni janga ambalo likija halisemi linakwenda kwa nani, liharibu kwa nani, inakwenda kwa sababu limekuja, hakuna mtu anaweza kuzuia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ambazo zimechukuliwa na serikali mpaka sasa, kwanza mimi binafsi baada ya mafuriko kutokea, niliporudi Dodoma, sababu nilianza Dodoma, niliongea na waziri mkuu ana kwa ana, sio kwa maana ya simu, ana kwa ana tuliongea. Kwa bahati nzuri sana mkuu wa mkoa wetu naye alikuwepo Dodoma, tukaongea na tukawekeana kwamba mkuu wa mkoa atapokea taarifa kutoka TARURA wilayani ili iunganishwe na maeneo mengine mkoani ili iweze kupelekwa juu kama hakuna bajeti hapa chini ya kuweza kufanya hivyo. Na jambo hilo limefanyika, na nimezungumza pia na TARURA makao makuu tayari, na nikaongea na watu wetu wa wilayani kama waandike hiyo bajeti ambayo ya madhara, na tayari wameshafanya hivyo. Jambo moja sasa limebaki ili serikali iweze kutuletea hizo fedha za dharura ambayo ndio tunaendelea kufuatilia, na naamini serikali yetu sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ninaamini tutapata fedha kwa sababu majanga yanapotokea pia ujue hatujajitayarisha kwamba sasa hili janga limekuja lilikuwa tufanye.
Mpaka sasa hivi hatua tulizozichukua kutokana na mafuriko na mvua zinazoendelea kunyesha ni hasa kwa madaraja yaliyo katika daraja la Mto Ngaramtoni ambayo liko kata ya Kiranyi. Tayari tumeshajenga kivuko cha watembea kwa miguu, lakini pamoja na kupita pikipiki. Lakini pia tayari mkandarasi ameshaanza ile kazi, tumeshamwelekeza kuna mkandarasi ameshaanza pale kutekeleza ile kazi ya ujenzi wa daraja jipya kwa ajili ya kuweza kukamilisha na kurudisha miundombinu katika hali yake ya kawaida. Changamoto ambayo sasa hivi inatuchelewesha ni mvua hizi kubwa zinazoendelea kunyesha, na kwa baadhi ya miradi ambayo ni ya 22, 23 iko katika hatua za ukamilishaji. Lakini pia changamoto ambazo zinatukumba si kama TARURA ni ufinyu wa bajeti, lakini tayari tumeshawasilisha maombi ya kupewa fedha za dharura.
Tumeona vivuko vingi vimechukuliwa na maji, lakini pia tumeona culvert, box culvert nyingi zimechukuliwa na maji, lakini tumeona barabara zinazounganisha kata na kata nyingi zikiwa zimekatika na kusombwa na maji. Lakini pia tumeona miundombinu, mali za wananchi nyingi sana zimeathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na mafuriko na mvua hizi ambazo zinaendelea. Sisi kama halmashauri, lakini sisi kama serikali tukishirikiana na wenzetu wa TARURA na TANROADS tumekuja na mkakati kwanza wa kuainisha yale maeneo yote ambayo yameathirika kwa namna moja au nyingine. Lakini pia cha haraka tulichokifanya, tumeona kwamba kuna baadhi ya maeneo kulifanyika uharibifu wa miundombinu, lakini pia kulifanyika kilimo kisichofuata taratibu kwenye baadhi ya mashamba, hali iliyosababisha yale makinga mvua kuweza kuzuia mvua na mvua ile kwenda kwa wananchi, kwa sababu mvua zinanyesha miaka yote, lakini maafa kama haya yatokee. Kwa hiyo tulichokifanya kwanza ni kuchepusha yale maji ambayo yalikuwa yanajielekeza kwenye makazi ya watu, lakini pia kuainisha na kubainisha zile sehemu zote ambazo ni korofi, box culvert ambazo zimeondolewa, lakini barabara zilizokatika.